Maisha ya imani ni maisha ya vita. Kwa hiyo inahitajika mtu kuwa imara ili aweze kushinda. Maisha ya Ukristo ni maisha ya vita, vita dhidi ya Ibilisi. Kwa hiyo tunatumia neno hili la Paulo analoelezea habari ya umuhimu wa mtu mwenye imani. Kwanza kwenye ule mstari wa 6 wa 10 anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Anatumia neno la kijeshi, uwe hodari. Uwe hodari maanake uwe makini, uwe imara, uwe na taaluma, utaalamu wa kumjua vizuri adui yako, na uwe na maarifa ya kumwataka, na uwe na uwezo pia wa kujilinda. Kwa hiyo uwe imara, uwe hodari, usiwe legelege, usiwe Mkristo legelege, uwe warrior. Ukiwa Mkristo legelege, adui atakuchezea. Lakini kitakachokufanya uweze kuwa imara, ujivike uweza na nguvu zake. Neno nguvu kwa Kigiriki ni dunamis, ambalo tafsiri yake ni nguvu, ni force. Nguvu ya Mungu iwe ndani yako, ikuforce kuomba wakati ambapo umechoka, ikusukume kwenda kanisani wakati ambapo unajisikia kukata tamaa na ibada, ikusukume kumtolea Mungu wakati ambapo watu wengine wanasema hey, wamezidi, wamezidi, kila siku tu michango tu hey, hey, hey. Uwe na nguvu ya Mungu ndani yako ambayo itakuwezesha kushinda roho za kutangisha tangisha. Hili neno nguvu kutoka asili ya hili neno dunamis linamaanisha miraculous power, nguvu ya kimiujiza. Uwe na nguvu ndani yako ambayo itakuwezesha kuvuka mahali. Alafu mtu akikuuliza hivi yule mtoto wako ilikuwaje kwaje mpaka akafika chuo kikuu, ushindwe kuelezea. Kwa kuna nguvu ambayo imekuwezesha hata wewe kuelezea uwezi. Power, miraculous power. Kwamba kuna mahali Mkristo akili yake itafika mwisho, pesa yake itafika mwisho, ndugu zake watakuwa kwazo kwake, atakosa msaada pengine hata kwangu mimi mwinjilisti au mtumishi yote. Ili uwe na hiyo nguvu, uitumie hiyo nguvu sasa ambayo inazidi nguvu ya fedha na nguvu ya madaktari, uvuke. Uvuke bila pesa yako kuliwa na mtume na nabii. Uvuke bila kutapeliwa, uvuke bila kudhalilishwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nguvu. Hallelujah. Lakini tafsiri nyingine ya hili neno inasema ability, abundance, might. Yani hii nguvu anaosema ni uweza maradufu. Uwezo. Okay. Kuna tofauti ya uweza na uwezo. Tumejitahidi, tumefika mwisho wa uwezo wetu, lakini uweza hauna mwisho. Mungu ni mweza, mwanadamu anaweza. Mungu ni mweza, mwanadamu ana uwezo. Mungu ana uweza. Hallelujah. Huo ujumbe wa muhimu sana ambao tunataka Wakristo kwamba tujipange for the coming year, mwaka unaokuja. Lakini anasema tafsiri nyingine ile neno nguvu ambao diocese inataka Wakristo wake mwaka unaokuja wawe na nguvu. Nguvu gani? Force itakayo wa force kutumika, itakayo wa force kuomba, itakayo wa force kwenda kanisani bila kuzuiliwa na kitu chochote. Nguvu gani? Miraculous power, nguvu ya kimiujiza ya kuvuka mahali pasipovukika.
Bila vitendea kazi ambavyo vinatumika kibinadamu, avuke kimeujiza mahali. Dayosisi inataka watu wawe na huo uwezo. Abundantly might, uweza, watu wawe na nguvu, uweza juu ya mambo yasiyowezekana. Lakini nguvu nyingine, tafsiri ile neno nguvu ambayo tumepewa ujumbe tuwaletee ni strength violence, yani uwe na uwezo wa kuparangana. Haleluya. Mkristo wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, kutoka sasa tukimaliza kufundisha kwenye hili jimbo la Kilimanjaro Kati, kuanzia wiki inayoanza tunataka Wakristo wawe na nguvu ya kuparangana na mapepo kwa nguvu walizonazo wao, nguvu ya kufight vita kwenye ndoa, ufight, uhakikishe unaishi kwa ajili ya Bwana, unaishi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya watoto wako, unaishi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kanisa lako, unaishi. Ikitokea vita na wewe uparangane, usiwe Mkristo tegemezi wa kutegemea wachungaji, Mkristo wa kutegemea watumishi, Mkristo wa kutegemea mitume na manabii. Uwe na nguvu ya kujitabiria mwenyewe na kitokee. Inawezekana. Mwambie mwenzako inawezekana. Haleluya. Okay. Roho Mtakatifu nisaidie. Muda mchache, mambo mengi. Kwa nini uwe na nguvu? Kwa sababu mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa sababu unashindana na falme na mamlaka, unashindana na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, unashindana na wakuu wa giza juu ya majeshi ya pepo wabaya, unashindana na majeshi ya pepo wabaya. Waona, unatakiwa uwe na nguvu kwa sababu kuna wafalme wanakuzuia, kuna wenye mamlaka wanakuzuia, kuna wakuu wa giza wanakuzuia, kuna majeshi ya pepo wabaya yanakuzongazonga, yanakupotezea muda. So you have to be strong. Unahitaji kuwa na nguvu. Miraculous power, internal force, the force of the Holy Spirit, msukumo wa Roho Mtakatifu. Uwe na nguvu isiyozuilika na uwe na nguvu ya kufight juu ya hawa maadui. Sasa hapa anasema juu ya wafalme na wenye mamlaka. Wenye mamlaka, ili neno wenye mamlaka kwenye Biblia ya Kiingereza wameandikwa powers. Ili tafsiri ile neno powers ni kwenye Kigiriki linatumika neno exousia. Exousia tafsiri yake ni power, authority, right, liberty, jurisdiction. Sasa anasema hivi, unaoshindana nao wana nguvu, na hiyo nguvu yao inatokana na mamlaka walionayo juu yako. Yaani kama ukoo wenu ni walevi, okay. Tafsiri ya neno powers au wenye mamlaka ni powers, maana yake wenye nguvu, authority wenye mamlaka, right wenye haki juu yako. Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Yaani shetani ana haki na wewe kwa sababu ana kitovu chako. Yeye ndo amekupa jina, yaani umepewa jina la babu yako, afu babu yako alikuwa cha pombe. Yeye sijui ndo matambiko yote umefanyiwa. Kwa hiyo huko kwenu hakunaga msomi, hakunaga mtu aliolewa akakaa kwa mume kwa sababu gani? Kwa sababu ni nature. Kwa hiyo wana mamlaka, wana uhalali, wana uhuru juu yako. Asa njia ya kuwashinda ni only uwe tu na aina hii ya nguvu niliyokutajia. Hallelujah. Na hiyo tutaipata kwa damu ya Yesu. Sasa hiyo ndio focus ya dayosisi yetu juu ya watu wa Kilimanjaro Kati kwa kipindi hichi cha Nuru ya Injili.
Livingstone, tumaini la